Na taarifa za mchana wa leo, Askofu Kenneth Adiara wa kanisa la PAG amechaguliwa kuwa kiongozi wa kitaifa wa kanisa hilo. Uchaguzi huo ulifanyika katika makao makuu ya kanisa hilo huko Nyang'ori, kaunti ya Vihiga, ambapo uliwaleta pamoja wachungaji 6,000 kutoka kote nchini. Uchaguzi huo ulisimamiwa na msajili wa jamii, ulifanyika kwa amani hata baada ya vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa kwa muda wa miaka 5. Adiara alizoa kura 2472 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Christopher Nkilasi aliyepata kura 1138, huku aliyekuwa askofu wa kanisa hilo Patrick Lihanda akipata kura 120.
Niombe kila mmoja mahali popote alipo, tuendelee kuomba, maana sasa hivi tunataka tutende kazi ya Mungu, na nataka pia niombe wale ambao tulikuwa pamoja nao katika kinyang'anyiro hiki, ya kwamba tushikane pamoja ili tukapate kutenda kazi ya Mungu, ili kanisa letu lipate kusonga mbele.
Tuna imani kwamba kupitia katika uongozi wake kanisa hili linaenda kusonga hatua haswa kiroho, kifedha na katika hali ya kiitati na njia zingine mingi.
Twasema.